Na mtazamaji, karibu tena. Mie ni wako Lofty Matambo na nitakuwa nawe kwa saa nzima kutoka sasa thenashara hadi saa 1. Tuwafahamu wageni wetu mwanzo mwisho kabisa. Kule ni Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha, mwanasaikolojia. Aha, vile vile ni Mulumbi kutoka chuo cha The African Center for Public Speaking. Asante sana Dan, karibu. Na mgeni wetu wa pili vile vile mkono wangu kushoto mwisho kule ni Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri wa ndoa, mshauri machachari kweli kweli. Alafu karibu nami hapa ni Babu wa Kasiaka. Aha. Babu wa Kasiaka pia ni mshauri wa ndoa na mshauri nasaha, lakini leo anakaa hapa na kuivaa kofia ya mwenye kisa, manake yeye na mkewe walipitia ya kupitia, toka tunajua mengi, na haswa kwa misingi hiyo, hebu tupate kisa changu.
Ilikuwa ni miaka kadha sasa imepita. Nilikuwa nimeenda kumtembelea babangu. Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba kama house girl wakati ule. Na baba alikuwa amesema niende nikamtembelee hiyo Jumapili kwa sababu kama kawaida wasichana wa kazi huwa wanapewa nafasi Jumapili kwenda kupumzika na kufanya mambo yao. Kwa hivyo hiyo siku nilikuwa nimekubaliana na babangu niende nikamwone, na tukasema nitaenda nimwone wakati wa asubuhi kisha nitaenda kwa ibada ya pili. Na nilipofika pale kwake hakuwa. Ilikuwa ni asubuhi ambayo ilikuwa inanyesha sana, na alikuwa nakaa mahali ambapo majirani wote, sijui ni coincidence ama ilikuwaje, lakini hiyo siku majirani wote wakawa either wameenda kanisa ama hawapo kwa sababu moja au nyingine. So nikawa nimejificha nimeegemea ukuta ili nisinyeshewe. Rafiki yake mmoja ambaye ni mtu nilikuwa namjua, ni mtu nilikuwa nimemfahamu kwa muda, tulikuwa tumekutana hapo kwa baba, alikuwa ni kama family friend vile. Akakuja akapata nikinyeshewa, akaniuliza, "Mbona unanyeshewa? Si twende ukajifiche mvua kwangu." Siku sita nikamwambia ni sawa. Tukakaa kidogo kwa sababu hata alikuwa amekuja kuwa na baba, baba akawa haji haraka. Kwa hivyo vile tulikubaliana tukaenda kwake, lakini vile tulifika kwake akageuka akawa sasa si rafiki tena. Akaniambia, "Mbona wewe huwa unakataa nikikuuliza mambo?" Nikamwambia, "Hujaniuliza kitu na pia mimi sipendi na sitaki." Nilikuwa mwembamba sana wakati ule. So alinishika akanirusha tu kwa kitanda chake. Na nilipojaribu ku resist akawa ameshika penknife. Akanidunga nayo shingoni na akararua nguo zangu, akanibaka. Vile alimaliza nakumbuka akiniambia, akinilaumu kama vile watu wengi huwa wanafanya tu. Akaniambia, "Umefanya hata nikakubaka, sikutaka kufanya hivi." Hakutumia neno kubaka, alitumia neno, the F word, "You've just made me do this to you. I didn't want to do this and all that." Nilikuwa na uchungu na nilikuwa confused, nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa nimekasirika. Kwa hivyo ni uchungu wa moyo na uchungu wa mwili. Kwa sababu pale nyuma nilipoangalia nikaona ile damu yote iliyobaki pale na nikajihurumia sana. Nikashuka, nikafunganisha nguo zangu, alikuwa amezikata. Hata sikupitia kwa babangu tena. Mimi nikaelekea kanisani. Nilienda tu kanisani, kufika pale nikapata ibada hata ya pili imeisha. Kumbuka kile kitendo kimechukua muda sasa. Kafika pale kanisani, nilisimama tu nyuma ya kanisa. Ibada ambayo nilikuwa naenda kuingia ilikuwa imepita. Kwa hivyo tulikuwa tunangoja kuingia kwa kikundi cha wanarika. Na pale kwa kikundi cha wanarika walikuwa wananijua kama naimba, nasaidia, naongoza kwa njia moja au nyingine. So nakumbuka rafiki yangu mmoja akiniambia, "Si uingie uongoze wimbo." Nikamwambia, "Ah, mimi sijisikii kuimba." Akaniuliza, "Kwa nini?"
Nikamwambia wacha tupe wengine nafasi pia waweze kujifundisha kuimba na kuongoza, lakini hiyo sio ilikuwa sababu. Nilikuwa na sababu ndani yangu ambayo sikutaka kuambia mtu, na niliishi miaka mingi sana bila kuambia mtu ile sababu. Low self esteem ni jambo lingine ambalo lilinikumba, kwa maana baada ya kile kitendo, mwaka huo huo ndio nilikuwa najiandaa kwenda college, na nilisoma miaka 4 na nikamaliza chuo, na sikuwahi kuambia mtu kilichotendeka. Hadi nilipomaliza chuo nikaja, nilikuwa nafanya kazi ya kanisani, nikawa sasa napata watu ambao wanataka usaidizi kwa sababu pia wao wamekutana na jambo kama lile. Ndio nikaanza kujiuliza, ala, kumbe hili ni jambo ambalo linaenea sana. Na mbona watu hawaongei? Hapo ndio nikaanza kujiuliza, na mbona watu hawaongei? Kwa hivyo sasa nikisaidiana na wale watu ambao waliingia kwa ofisi, ndio wakawa wanachimbua ule uchungu ambao nilikuwa nimeuficha ndani yangu kwa kipindi cha karibu miaka 5. Sikuwahi kumwambia mpaka leo. Again, sikuwa na ule ushirika wa karibu ambao ningeweza kumwambia. Kwa hivyo sikumwambia. Sikumwambia, na ningetamani tungekuwa na huo ushirika ama fellowship ama closeness as a parent and a daughter ambayo ningeweza kumwambia mambo kama yale, lakini sikumwambia. Alikuwa counselor. Nimemaliza chuo, nimekuja nafanya kazi kanisani, nakutana na wamama ambao wanahitaji msaada wangu, nakutana na wasichana wadogo ambao wanahitaji msaada wangu. Ikawa ni badala sasa niwasaidie, I am reacting. Na unajua huwezi kusaidia mtu wakati you're reacting. So nikajiambia, for me to be able to help these people, I must seek help for myself first. Na tulikuwa tumeenda kwa mkutano mmoja wa kina mama, alafu mmoja wa wazungumzaji alikuwa ni counselor, na tukapendana tu. Kwa hivyo vile tulitoka kwa ule mkutano na tukarudi, nikampigia simu, nikamwambia ningependa kumwona. So mtu wa kwanza kumwongelesha alikuwa ni counselor. That others wajue the need to speak up. There are so many people who are suffering in silence after sexual abuse, after rape, after incest, after molestation, and any other form of sexual abuse. Now, if we could break the silence, I think that would be one of the ways. Hiyo ingekuwa njia moja ambayo tungeweza kusaidia watu ambao pia wamefinyika sana katika hali zao baada ya kudhulumiwa, waweze kuzungumza na kutafuta usaidizi.
Naam, vile vile bila kusahau niko na washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali kabisa. Jamaa zangu kutoka Rongai, kutoka Kitengela, kutoka wapi Umoja, Buruburu. Karibuni sana katika show yetu babu kubwa ya Kimasomaso, au sio? Hapa hakuna kuficha, tunaweka mambo wazi, tunayachambua, kuyababadua na kuyafumbua kama yalivyo, au sio? Na tukianza kabisa kutokana na kisa kile, wacha mwanzo nianze na Babu wa Kasaka ili aweze kutupatia muktadha haswa. Babu, ulipitia kupitia.
Naam.
Ilichukua muda gani baada ya kufahamu na kujua kwamba mkeo alikuwa amebakwa? Ilichukua muda gani kupona?
Mwanzo pengine ningeeleza kwamba kuna baadhi ya mambo hutukia yawe mabaya mazuri katika maisha na mafunzo fulani, unapata fundisho. Kwa hivyo mimi kile kisa kilipotokea, si kwamba nichukua muda mrefu kupona, lakini ilikuwa ni tukio la kwanza.
Ikawa lazima kuliangalia na kufikiria, mbona likatokea hivi, mbona likawa limelengwa kwangu. Kwa hivyo kwa muda mimi ilibidi mimi mwanzo niwe mkakamavu na mjasiri ili kumsaidia aliyekuwa ameathirika katika ile hali ya kupona. Kwa hivyo mimi nafikiri lilinishtua ndio, lakini si kiasi cha kwamba ningeweza kuwa nimeathirika kiasi kikubwa, ambapo kama ningekuwa nimeathirika kiasi kikubwa singemsaidia yeye katika kupona. Kwa hivyo mimi nafikiri siwezi kusema kipindi kipi, lakini nilikuwa katika zile process kwamba mimi nilikuwa namsaidia yeye kupona, na katika hivyo nafikiri na mimi nikapata ule uponyaji, mshtuko ule wa kushangaa, mbona likatukia kwangu. Yeah.
Ni miaka 12 sasa tangu tukio hili.
Naam.
Je, unaweza kusema labda kwa kukadiria ulishalisahau baada ya miaka mingapi, ama bado huwa laja katika mafikra yako na kufikiria kwa nini tena, kwa nini hivi?
Kuja haliji, ila kwamba likanipa kujifunza mengi sana. Mfano, mara nyingi tunasikia kwenye habari tu kwamba fulani kabakwa, fulani kadhulumiwa, lakini halija kufikia wewe ukajua kwamba yule mtu aliyebakwa ama aliyedhulumiwa hupitia machungu yapi. Unayaona tu, lakini kwangu mimi ikawa kwamba nilianza sasa kuwa najitambulisha na watu ambao wanadhulumika, maanake nilikuwa namuona mke wangu anapitia machungu yapi, na mimi pia kama mwanaume kuna hali niliyopitia. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kisa ambacho kilinipata kuanza kujifunza na kuanza kujitambulisha na machungu na kuona kumbe watu huwa wanapitia machungu ya namna hii na wanaweza wakaathirika kiakili, kihisia kwa namna kama hii. Naam.
Kabla ya kwenda kwa Dana, je, katika kufunguka kwa mkeo labda na wewe imewasaidiaje? Pengine imefungukia kwa kina nani mbali na wewe na yeye? Je, watoto pia wanajua, jamii ya karibu na marafiki, kabla hata kuja kwa vyombo vya habari kama leo?
Mwanzo watoto hawangejua, maanake ningekuwa ni shtuko kwa watoto. Mwanzo watoto hawakujua. Ilichukua muda kwangu kuweza kulieleza kwa watoto, lakini aliyejua mwanzo mimi mwenyewe, nilikuwa na mdogo wangu, alafu nafikiri nilikuwa na binamu alikuwa amenitembelea, basi na watu wa nyumbani wote walijua. Sasa watu wana react tofauti, maanake kuna watu watafikiri lilitokea tokea namna gani, ilikuwaje, maswali mengi kujiuliza. Lakini kwangu mimi nilijua, mimi nikajua, ndugu yangu akajua, wazazi wangu wakajua, basi likawa ni swala ambalo tutaka kwanza tusilizungumzie, kwa sababu huyu mwathirika ikiwa tulizungumzia pengine tukawa na madhara mengi kwake. Naam.
Tutakuja kwako tuone sasa baadaye katika kipindi cha miaka 2, je, ni nani na nani wanajua ama walipaswa kujua? Dan, kisa changu na kisa cha babu.
Kwanza acha niseme ni kisa cha kusikitisha. Miaka imepita, na kama katika wanasaikolojia tunasema kwamba haswa tiba ya kwanza ya mtu aliyebakwa ni kumpa muda. Ukipeana muda, basi yasemekana kwamba muda umponya mtu anapoendelea. Ila yule mtu mara anapopitia katika ile hali kama vile babu alivyosema, na wacha nimpatie pole japokuwa ni miaka mingi, ni kwamba mara nyingi yule mtu hupitia katika ile hali, kwa lugha ya Kiingereza tunasema trauma, kuwa na sonono nyingi, na isipoangaliwa ama asipopatiwa ile support kwa lugha ya mkopo kama vile babu alivyosema, kuweza kumpatia yule mtu motisha na kukaa naye karibu na kumwangalia na kumsaidia kupona, basi huenda akafikia katika ile inaita PTSD, post traumatic stress disorder, ambayo inaweza kumghafilisha sana hata kumuongoza katika hali ya ugandamizo wa akili, depression. Kwa hivyo mtu ambaye amepitia hali hii lazima haangaliwe kwa umakini sana na apatiwe support zote. Na nataka kuamini ya kwamba katika hiyo miaka yote ambayo babu ameishi na mke wake, wakati ule aliweza kumpatia support inayostahili, ndio mpaka amefika kiwango cha ukakamavu ya kwamba leo anaweza kuongea hali hii ili iwe funzo kwa wengine.
Kadzo, wewe kama mama, kisa hiki na kisa changu wakionaje?
Ni kisa kizito. Kwanza kabisa babu pole, na pia hongera, manake ulisimama kama wanaume. Ukamsaidia mkeo na bado ukambeba kama mkeo. Na hiki kisa kiko aina nyingi, kiko aina ya kubakwa, kiko aina ya kudhulumiwa katika jamii, na hata kiko aina hata ya ndoa katika kufichiana pesa. Kisa kiko aina nyingi. Lakini nataka kusema hivi, sote sisi ni binadamu. Twajua tumelala tuamkavyo, lakini hujafa hujaumbika. Huyu alipatikana na hichi kisa, si ati kwamba alikuwa yuakiomba kile kisa kimpate. Na wewe babu ukachukua jukumu kama mwanamume. Hongera tena sana tena pole. Na mimi nakuombea uzidi kumpenda ule mkeo, kwa sababu katika sisi jamii ya kisasa ama ile jamii za kwetu, Kisa kile kikimpata mtu pale huwa na maswali 100 ni kidogo, na majibu ambayo huwa sana yanatoka pale mengi ni yale ya kuvunja moyo. Lakini kama wewe unsimama na mkeo kama vile ulivyosimama na mkeo ukalisuluhisha na likawa salama, hiyo ndo inaitwa jamii. Manake usiniambie katika jamii hakuna makosa, ni urongo. Na katika jamii kuna mikasa ya kila aina. Na ndio maana nawaambia kisa hiki ni kisa na kuna visa vingi zaidi. Lakini mtakaposimama nyi kama wawili, haswa kwanza muelewane nyi wawili na mpendane na muisuluhishe ile shida muijue, basi ili yule aliyeathirika asipate shida, manake saa nyingine anaweza kuwa na mawazo yakamdhuru.
Naam. Kazo, tunaishi jamii ambayo mwanamke huwa kwa kiwango fulani katika mabano anaonewa labda, na kila kisa kwa mfano kama hiki kikitokea, yeye ndo hulaumiwa, mbona umejiachilia, kwani ulikuwa huwaoni wakija?
Naam.
Maswali mengi yanaulizwa. Naam babu.
Pengine ningejibu manake mimi ilinifika hili jambo, manake alipopatikana na hili swala, maswala mengi yaliulizwa sana, hasa marafiki zangu, manake kulikuwa na rafiki yangu wa karibu sana, wa karibu sana. Sasa yule rafiki yangu alikuwa na maswali mengi. Mwanzo aliuliza ilikuwa kwaje mpaka yule, manake alitekwa nyara yule mke wangu, alikuwa ametoka kwenda kumuona mdogo wangu.
Naam.
Mdogo wangu alikuwa amepata mtoto. Sasa kidesturi mamangu angekuja kwenda kumpa yule mtoto jina, lakini mama akasema hapana, mwanangu wewe ndio wa kwanza, wacha mkeo aende. Sasa alipokwenda kule kurudi akija, manake kwenda nilijua anakwenda kule, ndio jamaa pale Haile Selassie tu pale kwa Margaret Wanjiru pale, wakaja vijana wawili nini, lakini ni kama alitekwa nyara. Unaona? Sasa wakamchukua. Sasa watu wakaanza maswala mengi sana. Alikuwa hizo tabia alikuwa amezianza ama ndio alikuwa anaanza anza? Nikasema sasa tabia zipi?
Tabia gani?
Maanake huyu mke wangu tumeshinda kwa muda, kwa kipindi kirefu.
Na ni mkasa.
Atina alipokwenda ikawaje, mbona mawasiliano? Jamaa mmoja alisema kitu ambacho kwa kweli alisema, akasema kwa sababu mke wangu si wa jamii yangu, ni wa jamii nyingine.
Naam.
Sasa akasema wale tunawajua wale wanawake wale wakitaka kutafuta pesa atatumia mbinu yoyote kupata pesa maadamu amezipata, na akafichia kwamba ni ubakaji. Waona? Lakini mimi nikaangalia kama ingekuwa sasa ndo baadhi ya mambo ambayo unakumbana
Sasa hayo ndio.
Haya maswali haya.
nayo wewe kama mwanaume sasa unaona.
Naam, naam.
Unakumbana. Alafu sasa wajua watoka katika jamii ambayo inaamini mambo ya matambiko, vitu vitu. Yule bwana hangelala naye ama angerudi angefanya matambiko. Vitu kama vile.
Kwanza angetoboa kondoo.
Mwanzo. Angefanya hivi. Sasa vitu vingi vyaja. Sasa usipokuwa mwanaume alafu vingine vinasemwa kwa lugha ambayo unaweza ukakubali, usipokuwa imara unaweza ukaharibu. Kwa hivyo hayo mambo yalipokuja alionekana kama mwanamke mfusi, kama mwanamke ambaye amefanya dhaifu, mbona hakupiga yowe, mbona vitu vingi ndugu yangu.
Naam. Dhaifu, mwanamke mchafu.
Yeah.
Na mkazo hili swali ndio maana nilikuwa nakuuliza, ingekuwa wewe je, ungesema ama kwa mtazamo wako je, unaona wanawake wengi wangepata ujasiri kama huo ama wangelichukuliaje hata ijapo linaweza kujulikana bila wewe mwenyewe kuwa na hiari ya kulisema?
Mimi kivyangu mimi ningelilisema, lakini nikiangalia jamii, hili jambo nimekwambia ni zito.
Lakini ukweli wa mambo, takwimu inaonyesha hivi Lofty, ya kwamba wanawake wengi ambao hupitia katika hali ya kubakwa hawasemi. Na wana sababu zao kwa nini hawasemi. Maana moja ni hiyo, jamii itawaangalia vipi. Pili, wanajihisi ya kwamba ni kama wamepoteza, wamekuwa tambara mbovu, wamepoteza wao, ule utu wao, ile hadhi yao
Tambara mbovu.
Imeisha.
imeshushwa, imevunjwa kabisa. Kwa hivyo mara nyingi, na watu ukifuatilia wale ambao wameenda pengine wakaweza kuripoti kesi kama hizi polisi, mizaa ile saa zingine na wanaopitia na maswali mengi, na tayari mtu yuko katika maumivu.
Wanafanyiwa.
Kusema la kweli, jamii haijajua jinsi ya kuweza kuwakabili watu ambao wanapitia tabu, haswa tabu kama hizi.
Naam.
Maana sisi tuko katika dunia nyingine tofauti kabisa. Kwa hivyo sisi tunaanza na maswali mengi kutaka kujua ni nini badala ya kumsaidia huyu mtu na kumkabili.
Kabla ya kusaidia.
Ndio maana unaona kwamba vituo kama hivi na mahospitali kama Nairobi Women pengine ambayo mtu anakwenda kule kwanza ili aweze kupatiwa ushauri na saa wa kumwezesha yeye kujikabili. Unaona? Lakini pia wale ambao hawataki kuripoti, kulingana na kama saikolojia, hakutakani kuwashurutisha.
Naam.
Maana kama mtu hataki ijulikane na anajua vile ambavyo atapitia na jinsi gani ataweza kukabili ile hali, mpeni nafasi aweze kufanya hivyo.
Naam. Je, babu, kati ya kunyamazia na kushiriki kwa mwazi, kivyako wewe unaona ipi heri?
Naam.
Imesaidiaje kuwa mwazi? Imeleta madhara zaidi ama mema?
Ilileta mema, manake mimi ninamjua na nikasema kama usipolisema manake umepitia hiki kisa.
Na unaweza kuwa ni mshauri mzuri sana kwa kuweza kuwasaidia watu wengine, maanake limekutukia wewe tukio lenyewe, halijatukia mtu mwingine. Kwa hivyo wewe unapoulizwa habari ya jinsi gani ulivyoathirika kisaikolojia, kihisia, kimawazo, kimwili na pengine kiroho, wewe utaweza kuelezea vizuri, maanake wewe limekutokea. Kwa hivyo unapokataa kulisema hili, basi utakuwa unaficha kuweza kuwaonyesha na wengine na jinsi ambavyo wanaweza wote wakapata kupona.
Naam.
Maanake kuna watu wengi kama alivyosema Dani, kweli kabisa, ambao hawawezi kwenda kuripoti kwenye kituo. Sasa nikamwambia ikiwa utakuwa mwazi mwanzo, utakuwa unalichukulia jepesi. Wewe mwenyewe utaliona kama kubwa, zito, ulifichi tena, hautalionea haya jambo dogo.
Ni zito, maana hulifichi tena. Sema si jambo dogo tu hili,
Sasa utakuwa yale makali yake na ule uzito wake unapunguza.
Unayaua.
Alafu sasa wenzako watakaotazama wakisikia wale wamejifungia, wamejibania, hawajapona, wataanza kusema taratibu. Maana unapolisema ndio hivyo.
Naam, naam.
Kulisaidia.
Kadzo, kati ya kubana na kuwa mwazi.
Naam. Afadhali kuwa mwazi. Nakupa kisa kimoja kule kwetu. Yule bibi hakubakwa, lakini alikuwa yuatembea na mmoja wa boma. Nitavichanganya visa ili muviangalie katika swala moja. Sasa yule akasema yualinyamazia, sivyo?
Yaani alikuwa yuatembea na jamaa wa boma lao ambaye wanahusiana
Ehe, pale kwa boma ambapo yuwafanya makosa. Sasa katika kusema ile kondoo ulosema pale kukaa kunatokea vituko
Vifo.
sana. Mwisho wa yote kitamaduni, nasema katika hizo tambiko alizozisema.
Kitamaduni. Naam.
Katika ile sasa, kwa nini mtoto dakika kidogo ashakufa? Kwa nini mpaka sasa ikakusanywa? Kaambiwa sasa tutasema kwa sababu gani hivi naenda, si huwa wanaita ule mtu anasema hapa, mtu aseme kulifanyika nini.
Naam.
Sasa yule bibi alisema baada ya kuwa pale watoto wanzikwa, ndio ikafanywa hii ya kondoo. Haniambie kama angefanya pale akasema yale yangekuwa hayangekuwa, si ndio?
Kama angesema mapema.
Lazima tuwe wazi. Ni vigumu sana mimi uanze kunihoji na najua chenye nilipitia. Sasa vile Dani anasema mpe muda yule mtu, lakini ule muda mtakapompa pia afadhali awe yuatibiwa, awe sawa.
Naam.
Unajua kitu nilichosema mimi ni hivi, Lofty.
Dana.
Mtu anaweza sema pengine kama mke wake babu alikuja akamwambia babu, na babu akaamua kwa familia. Yule mtu kama hataki kwenda polisi si lazima eti. Ushaona? Manake hapo ndio sasa siku hizi tumeweka ni kama ambaye ni katiba. Mtu akishanajisiwa, amina, akishabakwa lazima kwanza sijui afanye hii ya ripoti, pili sijui apeleke hospitali, tatu si lazima ile kama mtu mwenyewe anaona hajafikia kile kiwango cha, lakini kama ataongea na mmoja wawili, watu ambao watampa ile support ni sawa. Unaona?
Lakini ni hizo taratibu hizo, kwa sababu baadaye huwa zinakuja. Unajua, huu mtu akipata kile kisa kikimtokea sana sana huwa hajielewi anzie wapi. Ndio maana yuafanya kuelekezwa, lazima polisi, maana baadaye kesi lazima ifuatwe.
Naelewa.
Pengine kama huja record katika kile kipindi cha zile saa zilizowekwa, inakuwa vigumu kufuata kesi. Hospitali labda ukafanyiwe yale matibabu, iwapo pengine umeambukizwa magonjwa haya zinaa haraka haraka.
Hata kwa hiyo Lofty, hata kwa hiyo Lofty, sisi kama washauri nasaha huwezi kumshurutisha mtu kufanya kitu ati kwa sababu ni sheria ya nchi.
Naam,
Unaona?
lazima iwe hiari yake.
Iwe hiari yake, kwa sababu anaweza kuwa hataki hichi kitu kitoke nje, kijulikane, kikuwe documented. Ndio mnaweza kupitia njia zingine, akaenda hospitali akaongea na kama daktari mmoja wawili, akafanyiwa ile matibabu kwa sababu ya magonjwa ya zinaa ama nini, ikawekwa chini kwa chini, yule mtu hadhi yake iweze kuwa.
Naam.
Na wewe unaweza fanya utafiti wako tukaona mwanamke yoyote anapopitia ile hali ni tendo la kudhalilisha. Na si rahisi kwa mwanamke yoyote kutaka kuja kuelezea umma na dunia nzima ya kwamba nilipitia swala kama hili.
Naam. Aha.
Aha.
Na sijui kama pia wanaume huwa wanabakwa na wanasema wananyamazia, ama wanaume hawabakiki.
Wanaume wanabakwa.
Wacha turudi, tutakuja kuangalia namna gani wanaume pia pengine wanapitia, labda wanabakwa lakini hawasemi. Lakini kwanza wacha niweze kushirikisha washiriki wangu kule. Swali tumeuliza leo, je, unafaa kuwa mwazi kwa mwenzako kiasi gani? Mpenzi wako, mke wako, bwanako, kiasi gani kuhusiana na swala hili? Si ubakaji peke yake, kuna maswala labda uvyaji mimba, pengine ni magonjwa ulikuwa nayo kabla uolewe, unafaa kuficha kiasi gani, kwa mwazi kiasi gani? Sema jina alafu utoe maoni yako.
Okay, kwa majina ni George Kiuna. Katika hili swala la ubakaji, unafaa kuwa muwazi kwa sababu ndoa ambao watu wanaaminiana na ukweli umo katika hiyo ndoa iishi kwa muda mrefu, lakini mkianza ndoa yenu na uongo itakuwa kwa mashida. Hili jambo la ubakaji si jambo rahisi sana.
Wakati mtu amepitia, wengi hukosa ile confidence ama ile courage kujiexpress huko nje. But venye ndugu yetu Dan amesema hapa, tunafaa tunawapatia ile muda, lakini katika hiyo muda pia wanafaa pia wakuwa wana undergo the treatment, the healing process. So mi kwangu ningesema it's good ukuwe muwazi ndo ikuwe so, iweze kutatuliwa mapema. Otherwise ukinyamazia then it will come back later na itakuhunt. Si ndio? Asante sana, yeah.
Asante sana. Nyuma hapo, nyuma yako kabisa, kwa huyo binti hapo amevaa amejifunga hijabu.
Kwa majina naitwa Mseiba Golden. Kwa muda kama mimi Mseiba, yani naweza ficha kama nimebakwa hapo mbeleni. Kwa ndoa inaweza kuwa mbili, either arranged marriage or love marriage. Kwa mapenzi, yani huyu mtu kaa tumependana, naweza mwambia kama nimebakwa hapo mbeleni. But yule wa arranged marriage, maybe siku ya kwanza tu akakuona tu wewe hauko virgin, anaweza kumwacha na bila kumwambia. But kani love marriage, I think naweza mwambia hivyo hivyo, but siwezi kumficha.
Aha.
Nitasema tu ukweli siku ya kwanza. Asante.
Na umetoa swala zuri kabisa, ile swala la kwamba labda ni mpenzi wako mmepatana. Kuna swala la ubikra ambao siku hizi limejichipuza sana. Unasema ni vizuri kumpata tuseme mpenzi wako mara ya kwanza, unamweleza moja kwa moja kwamba mimi ni kweli tumepatana, lakini niko hivi na hivi, ama unasema ajionee mwenyewe ndio itakuwa sawa? Unamaanisha nini?
Nitamwambia mara ya kwanza. Sitaki aone kwanza, ati aone mimi si mbikira, ndio aseme hapo mbeleni kwani ulikuwanga malaya ama ulifanya hivi hivi. So kabla ya haya yote yatokane ndio ningemwambia.
Aha, asante sana. Na tupate naam, huyo bwana hapo na shati nyeupe mithili ya pamba. Aha.
Mimi nataka kusema hivi. Maze, mi kusema ukweli siwezi sema. Mi siwezi.
Alafu umeshika mikrofoni nikamwambia unatema mistari.
Ni kama ambaye DJ.
Twende kazi.
Maze,
Ehe.
maze, mi kusema ukweli siwezi sema juu unaangalia pia negative effects. Unaona nikiambia saa mtu kaa beshte yangu pale nje, mazee ananicheka, anaenda pia anaanza kuambia mabeshte ukijana alifanyiwa hivi hivi, mara au sijui nini. Hiyo haifai. Acha tu nikae nayo, nipata don't end OC, si ndio?
Haitakutatiza moyoni, nafsi?
Ai, kuna acha tu nikae nayo. Lakini jo maze, mazee ileti shangwe kusema.
Hebu teremshie huyu jamaa hapa chini, huyu hapa chini kabisa hapa. Hebu niambie bwana, mwanzo tuambie kama una mke na mtoto, uko na familia, alafu tuelezee kuhusu kuwa mwazi kwenye hiyo ndoa yako.
Habari yenu, na naitwa John, na kwenye mjadala mi naamini kwa kila kitu kuna uzuri na kuna ubaya. Unaweza amua kuwa open ilete matunda mengine. Unaweza amua kumwambia ukweli kenye mlikuwa nayo iishe. Kwa hivyo ita depend kama bwana ama bibi, ukimwambia vile atachukulia.
Kivyako wewe unaonaje?
Sasa kimimi italingana na kile kimenipata. Naweza amua kumwambia ukweli tuachane, ama nimwambie ukweli anipende sana.
Uko na mke wewe?
Kwa sasa sina,
Kitambo ulikuwa naye?
lakini ninaye, lakini hayuko karibu, unaona.
Hayuko karibu. Iwapo huko aliko atakwambia kwamba amepatwa na kisa kama hiki, je, unaweza kumchukulia ama kwambie amekanyaga wembe, amedungwa na sindano, pengine akapata ugonjwa wa mapungufu ya kinga mwilini HIV, unaweza chukua hatua gani?
Kitu ya kwanza ndashikwa na hasira. Unajua mwanaume wa kawaida lazima ashikwe na hasira, ajiulize maswali. Kuliendaje hadi ukafika pale kitendo hicho kilifanyika? Ikuwa amepatikana na ukimwi, sasa hapo kama mapenzi yetu yamezidi unga, naweza amua kumchukua na tuishi pamoja, lakini kwa hii maisha ya kisasa tusidanganyane,
Utamwacha,
itabaki yenyewe
itabaki story.
kitu kaa hiyo.
Haya, shukran sana. Tutarudi kupata mengi zaidi kutoka kwa washiriki wetu kabla ibaki story. Na jamaa wameleta hoja zingine hapa, mbali na kuwa mwazi katika swala kama hili la ubakaji, kuna haya maswala mengine. Je, yako na madhara gani haswa kujieleza mapema kabla upate mwenzako? Pengine ulikuwa unaugua maradhi fulani, wewe si bikra, ulikuwa umeavya mimba kabla, ni vizuri ama pengine muingie kwanza muweze kuhakikisha kwamba mizizi ipo ndio uweze kujieleza? Dan.
Unajua haya masuala yote Lofty, nitakwambia yanategemea na mtu binafsi ama watu binafsi, hali zao walivyo na vile unavyomuona yule mwenzako. Kuwa muwazi kuna vitu vingine ambavyo ni rahisi kuwa muwazi, maana ni vitu ambavyo pengine vitakuja kuchipuka, upende usipende. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ukiwa muwazi pengine inaweza kuharibu hata ile relationship. Kwa mfano, mwanamke amwambie amependwa na kijana fulani, aanze kumtajia kama alilala na watu 20 ama watu 15 ama watu 7 mbeleni kabla ya yeye. Sioni kama ina umuhimu wowote, maana haitii moyo na haistahili. Kwa utamletea huyu mtu kumbukumbu nyingi na ajihisi ya kwamba ni kama ambaye anadaiwa, aanze kufikiria mambo mengi, japo pengine umebadilika, wewe ni mtu tofauti, lakini aanze kukuangalia na maisha yako ya kizamani, aone kama huyu alilala na watu kama 7 kabla ya mimi, ni nini kitamzuia? Unaona, sasa lazima tuelewe kwamba maneno yana uwezo wa kutengeneza fikira na fikira zina uwezo wa kutengeneza tabia.
Kuendelea na mfumo huo huo.
Tunaona? Kwa hivyo yule mtu anaweza kuwa na tabia fulani kwako wewe kwa sababu ya maneno uliyomwambia.
Naam.
Lakini kuna mambo ambayo ni mambo hasili, mambo ya kimaadili. Ni ugonjwa, sema. Una mtoto mahali, sema. Yao ni mambo ya wazi.
Kwa hivyo chagua.
Ndio nasema chagua na angalia yule mtu.
Aha.
Kuna watu ambao yeye hata ukamwelezea mambo gani ukiwa umemstadi ukamwelewa, hata ukamwelezea mambo gani hatayakabili.
Naam. Aha.
Lakini kuna mtu vile ambavyo mtazamo wake alikuwa anakuangalia Lofty, akishajua ukweli juu ya wewe hana usiri tena, moyo wake unachafuka kukuhusu.
Shikilia hapo hapo Dan, wacha tuchukue pumziko fupi tu mtazamaji, usiende mbali. Tunajadili uwazi kwenye ndoa, uwazi kwenye mahusiano. Tutakuwa tunarudi zaidi kuweza kuchambua jumbe zako. Sema nasi kwenye Twitter, tuulize, je, unafaa kuwa muwazi kiasi gani kwenye uhusiano, kwenye ndoa? Hapa kwenye Kimasomaso twameza mate kidogo.